La vijana, tuna mwakilishi pia kutoka ZAEA na tuna mwakilishi kutoka ZANCO. Tuko hapa kwa lengo moja tu la leo, kama tunavyojua kwamba tarehe 8 duniani, tarehe 8 mwezi wa 3 kunafanywa maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, na kama ni mashirika ambayo ni wanawake au ni mashirika ambayo yanatetea pamoja na mashirika ambayo yanatetea haki za wanawake, kwa pamoja hapa leo tupo kwa ajili ya kuadhimisha hii siku ya mwanamke duniani kwa kufanya kongamano ambalo litajumuisha vijana, wazee na watu tofauti, ili kuhakikisha kwamba au kuunga ile kauli ya Mheshimiwa Rais ya kuondosha udhalilishaji aliyosema kwamba udhalilishaji sasa basi. Sasa sisi kama mashirika ambayo tunatoa huduma kwa jamii tumejiunga kwa pamoja kuunga mkono ile kauli ya kuondosha huo udhalilishaji. Na hii shughuli kusema kweli, waandaji hasa ni Baraza la Vijana la Miembeni, lakini sisi wengine tumeshirikiana nao kuwaunga mkono vijana wetu ili kuhakikisha kwamba hili swala linaondoka. Na tukiangalia historia, historia inaonyesha kwamba kwa muda mrefu mwanamke alikuwa ni mzigo katika jamii. Alikuwa mzigo kwa sababu alikuwa hapati nafasi, hapewi fursa katika jamii ya kuweza kumuonyesha kwamba yeye yuko katika jamii na anaweza kufanya mambo tofauti. Sasa kupitia jitihada mbalimbali ambazo sitaki kuzizungumza hapa kwa sababu wengi tunaelewa historia kwamba mwanamke sasa amegomboka kwa kiasi fulani na jamii sasa imekuwa inamkubali. Lakini sasa kwa thimu ya mwaka huu ambayo inasema kumwezesha mwanamke kiuchumi, sisi kama jumuiya hizi ambazo tumeungana kufanya hii shughuli, sisi tumekuja na kauli mbiu yetu inasema kwamba kwa nini tusiweze. Kuja na kauli mbiu ambayo inasema kwa nini tusiweze. Na kwa nini tusiweze katika kupambana na hili suala la udhalilishaji wa kijinsia, suala la udhalilishaji wa watoto, kwa nini tusiweze kuondokana nalo? Kwa hiyo katika shughuli yetu ambayo leo ni maadhimisho yetu, tulianza jana na tulikuwa tuna side event ambayo tuliwakusanya taasisi takriban zote ambazo zinahusiana au zinasimamia upatikanaji wa haki. Tulikuwa na kundi la mahakimu, tulikuwa na kundi la mapolisi, wapelelezi wa mikoa wote, tulikuwa na ma DPP wale ambao moja kwa moja wanashughulikia na masuala ya kesi za udhalilishaji, tulikuwa na wanawake na watoto, Wizara ya Wanawake na Watoto, wao ni kama ni taasisi ambayo mama katika masuala ya udhalilishaji, hasa masuala ya wanawake na watoto. Lakini pia tulikuwa na taasisi ambazo zinatoa huduma, tulikuwa na kituo cha huduma za sheria, tulikuwa na TAMWA, tulikuwa na ZAFELA, na tulikuwa na mashirika ambayo au zile taasisi ambazo tunasema ni taasisi za pembezoni. Tulikuwa na watu wa ZAEA na watu ambao wale wasomi, tulikaa nao. Tukakaa, tulikuwa na shirika, tulikuwa na kundi jingine la watu wa hospitali, wale ambao wanapokea zile kesi. Kila taasisi ilikaa wenyewe katika kikundi chake kuweza kujadili nini changamoto ambazo zinawakumba wao kama wao katika utekelezaji wa haki kazi zao za kila siku, na tukawataka watoe labda zile possible solution, nini kifanyike ili kuondosha huu udhalilishaji. Kwa hiyo kilichofanyika kwamba tumekaa katika makundi yale, na leo katika moja ya activity ambayo tutakayofanya leo, basi wale ni kuwasilisha yale ambayo wao wanayaona ni kama changamoto katika utekelezaji wao wa haki, na pia nini kifanyike ili kuondosha yale matatizo. Lakini kama kwa ujumla, kama sisi watendaji wa kila siku, kuna vitu ambavyo tunaviona. Tumeigawa jamii katika makundi kama matatu. Kuna kundi la jamii yenyewe ambayo wana play part gani katika kuhakikisha aidha linaondoka au linazidi. Tukaona kwamba jamii kwa namna moja nayo inapasa ilaumiwe. Ilaumiwe kwa sababu gani? Jamii inachangia kwa kiasi kikubwa kwa udhalilishaji hasa wa watoto. Kwa mfano, unakuta katika mitaa yetu tunamotembea, mzazi hajali kuweza kumstiri mtoto wake, anachukulia kwamba huyu ni mtoto mdogo, labda hatamaniki. Kwa hiyo utamkuta mtoto wa miaka 3, 2, mwaka mmoja anatembea, pengine hana nguo hata moja, au kama amevaa basi atakuwa pengine amevaa ya juu. Sasa ile tabia ile ambayo imo katika jamii zetu nyingi Inapelekea sasa ushawishi kwa yule ambaye, kwa sababu tunasema siku zote wale watenda makosa si kila wakati wanatia nia ya kwenda kufanya makosa. Saa nyingine linatokea lile jambo ndio linamshawishi yeye kufanya kosa. Kwa hiyo unapomwachia mtoto anazurura ovyo, hajavaa vizuri, kwa hiyo unamshawishi yule mtenda kosa sasa kuwa na hamasa zaidi ya kuweza kufanya kosa. Au saa nyingine unakuta kwamba pengine amevaa lakini vitoto vinazurura ovyo, havina mtu wa kuangalia. Sasa inakuwa ni rahisi kwa mtu mbaya ambaye tayari yeye ana nia ya kufanya kosa na anatafuta mtu wa kumfanyia ule udhalilishaji. Kwa hiyo anapomkuta ule mtoto inakuwa rahisi kumbaka. Kwa hiyo hiyo ni sababu moja ambayo inatokana na jamii. Lakini pia jamii sasa hivi imekuwa na malezi, kuhusiana na malezi kwamba tunawapenda sana watoto wetu kiasi ya kwamba mzazi anahofia hata kumgomba au kumkanya mtoto wake pale anapomwona labda ule mtoto hana mwenendo mzuri. Mzazi anamuona mtoto hana mwenendo mzuri, lakini anahofia kwamba nikimkanya, nikimgomba, labda anaweza akajidhuru. Kwa hiyo ile pia inachangia kwa kiasi fulani ule mtoto kuweza kupata udhalilishaji, kwa sababu anakuwa yuko mwepesi, anaweza kuja na vishawishi, anaweza kupata vishawishi katika jamii na akahadaika. Lakini pia kuna suala zima la utelekezaji wa familia. Kuna baadhi ya mababa wameacha majukumu yao ya kushughulikia familia zao, wanawaachia mzigo wanawake. Sasa katika familia zile nyingi utakuta kwamba wale wanawake ambao wako peke yao katika familia, mama hana msaidizi, ni yeye mwenyewe atoke asubuhi akatafute, pengine hana kazi ya maalum ya kufanya. Kwa hiyo unamkuta siku zote yule mama yuko katika kuhangaika na muda mwingi anakuwa hana muda wa kukaa na watoto wake kuwajua mienendo yao na tabia zao. Sasa hii pia inapelekea kwamba wale watoto kuweza, kwa sababu hawana mtu wa kuwasimamia, kuwashughulikia na kuwaelewa zile nyendo zao, inakuwa rahisi watoto kupata udhalilishaji na mzazi kushindwa kugundua mapema kama mtoto wake anafanyiwa udhalilishaji. Kwa hiyo tunasema kwamba jamii kwa kiasi fulani inachangia. Lakini tukija katika masuala labda mtoto ameshafanyiwa udhalilishaji au mtu ameshafanyiwa udhalilishaji, tunapokwenda sasa katika mahakama zetu, kama jamii, mchango wao ambao wanachangia ni kwamba mara nyingi jamii inakaa pembeni, inataka kusuluhisha. Na kama tunavyojua kwamba haya makosa mara nyingi yanafanywa na watu wa karibu, pengine mjomba, kaka, hata baba wazazi, tumepokea hizo kesi zipo. Kwa hiyo unakuta kwamba au jirani, ni watu wa karibu. Sasa watu wengi wanachukulia kwamba tufiche aibu, tuondoshe manake hili jambo ili jamii nyingine wao watu wasijue kama huyu mtoto amefanyiwa na mtu wake wa karibu. Sasa mawili, aidha mtoto atambua mtaje mtu mwingine au atakaa pembeni sasa walisuluhishe pembeni. Kwa hiyo sasa hili ni tatizo ambalo limo katika jamii, na hii inapelekea sasa ukuaji au ongezeko kubwa la huu udhalilishaji, kwa sababu tumeona unaongezeka. Tukija katika vyombo vya sheria sasa, upande wa pili, vyombo vya sheria ambavyo kuanzia polisi, mahakama, mwendesha mashtaka, na wao kwa kiasi fulani pia kuna changamoto au kuna mambo ambayo tunaweza kusema kwamba yanachangia kuendeleza huu udhalilishaji. Kwa mfano polisi ambao wanalalamikiwa sana, mara nyingi watu yani limetokea tatizo, watu wameenda polisi kulalamika, unakuta kwamba polisi aidha kwa kutaka rushwa au saa nyingine kwa kudharau tu. Kwa mfano mimi na kesi recent kwamba kuna kijana, kuna mtoto wa kike amedhalilishwa. Ni mtoto ambaye ni mtu mzima nasema, kwa sababu ana miaka kwenye 22, 23. Amedhalilishwa, lakini ametoka ameenda polisi. Kwenda polisi kulalamika, analalamikia ile swala la kudhalilishwa. Polisi anamwambia we yani kama umetaka mwenyewe, kwa sababu anamwangalia ile age yake, anamwambia ametaka mwenyewe. Na yeye alichomwambia kwamba labda kalalamika amedhalilishwa, amekashifiwa. Hakuingiliwa, hakuwahi kubakwa, lakini alikashifiwa. Sasa yeye kaenda polisi kulalamika kukashifiwa, polisi mpelelezi anamwambia hamna, twende nikakuangalie kwanza kama ushawahi kufanya. Sasa unakuta kwamba polisi anakwaza kwa sababu yeye sicho alichokwenda kukilalamikia pale. Na hii inakuja katika kesi nyingi zinalalamikiwa kwamba watu wanakwenda, mtu anafungua shtaka labda mtu la kubakwa au la kutaka kubakwa, polisi unakuta wanaandika tofauti na kile kilicholalamikiwa. Kwa hiyo wanaanza kuharibu kesi huku chini, katika kupeleka ile shtaka. Au pengine mtu ameenda amejaribu kulalamika, lakini kwa sababu haelewi sheria, hajui taratibu za sheria, anaweza kulalamikia kitu ambacho pengine sicho alichofanyiwa. Kwa maelezo tu, pengine alitaka kubakwa, yeye akasema kabakwa. Sasa polisi anachotakiwa pale kwa kumsikiliza na kumfahamisha kwamba hili unalolalamikia wewe Isipokuwa ulitaka kubakwa, kwa hiyo tunafungua shtaka hili, anatakiwa amueleweshe pale. Lakini unakuta polisi anaweza kuandika lile lile kubakwa. Sasa anapofika mahakamani sasa, au inapofika kesi kwa DPP, wanapolichunguza lile shauri vizuri, wanagundua kwamba huyu kumbe hakubakwa, alitaka tu kubakwa. Sasa pale kesi unakuta kwamba imeharibika. Kwa hiyo hilo ni tatizo. Lakini tukija kwa upande wa DPP, mara nyingi nasema mimi DPP hawalalamikiwi sana, kwa sababu mara nyingi wao wanapokea kesi tayari aidha ishatengenezwa au ishaharibiwa na polisi. Kwa hiyo DPP hawaonekani hata kama wanafanya mambo, lakini mara nyingi wao wanakuwa hawaonekani sana, kwa sababu tayari wao kisingizio aidha watasema kwamba aidha polisi kaleta faini halijakamilika, upelelezi wake haujatimia. Kwa hiyo hata kama imeenda kwa DPP, mara nyingi hata ukienda kufuatia kesi kwa DPP unakuta hiyo. Lakini mahakama zetu zimekuwa zinalalamikiwa sana, zinalalamikiwa kwamba hazitoi haki. Hivi karibuni tunaona kidogo angalau wamejitahidi, lakini huko nyuma kwamba unakuta kwamba zinaweza kwenda kesi 50 na kesi 50 zote zikaambua hazina ushahidi. Ni kitu cha kusikitisha, cha kusikitisha kwa sababu kila kitu kinakuwa kipo wazi, lakini kwa sababu tu wao wenyewe labda hawapendi kujishughulisha na hili tunalolisema kwamba mashirikiano yanakuwa madogo katika hizi taasisi, kwa sababu kama hakimu umeona hapa kesi ipo, lakini kutokana tu labda na haya maelezo yaliyowekwa hapa, kwa sababu lengo ni kuja si kumsaidia au kufanya, lengo ni kupatikana haki. Anaamini sasa huyu ana haki, ametendewa ili kosa, kila kitu, pengine kitu kidogo tu ambacho anaweza kukaa na PP akamfahamisha, akamwambia hapa kidogo tu, hebu huyu shahidi wako muulize vizuri katika hili au aeleze vizuri katika hili. Wanashindwa kusaidiana kukaa pamoja wakahakikisha kwamba, kwa sababu lengo ni kuondosha hivi vitendo vya udhalilishaji viondoke kabisa. Lakini kuna changamoto nyingine ambazo zinatukumba sasa sisi kama watendaji au watetezi wa haki au ni watetezi tunasema vituo hivi, vituo vya huduma za sheria za Fela, TAMWA, wenzetu mabaraza, hizi asasi ambazo zimejiunga kwa ajili ya kutoa huduma kwa jamii. Mashirikiano yanakuwa madogo na jamii. Mtu anaweza akaja kwako akalalamika, ukaanza kuenda naye vizuri, katikati akakatiza, akakukimbia kabisa. Unajiuliza huyu mtu vipi? Ikisha yeye anakaa pembeni analalamika kwamba nimeenda pahali fulani au nimeenda kituo fulani sikusaidiwa. Kumbe yeye mwenyewe ameshindwa kutoa ushirikiano, kwa sababu watu wengi wanapokuja katika hivi vituo wanategemea kwamba akifika tu siku hiyo hiyo haki yake aipate, kwamba anaamini nimeenda polisi sikuipata, mahakamani sikuipata. Kwa hiyo hao wasaidizi wa kisheria au hao wanajamii ambao wako kwa ajili ya kutusaidia wanaweza kutupatia haki yetu ile ambayo tumelikosa kule. Kumbe kuna taratibu zake. Sasa unapoanza kufuata zile taratibu, wao wanaona labda ni usumbufu, wanaona kwamba labda na wao unawazungusha kama wale, kwa hiyo wanaanza kutukimbia. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo zinapatikana au zimo katika jamii.
Kwa jina naitwa Hamis Alhamis, ni katibu mtendaji wa Baraza la Vijana Shehia Miembeni. Naitwa Hamis Ali Hamis, ni katibu mtendaji wa Baraza la Vijana Shehia Miembeni. Baraza la Vijana, kwanza napenda kusema kwamba mabaraza ya vijana yapo kwa ngazi tatu, yapo wilaya, yapo taifa pamoja na shehia. Lakini kutokana na sheria pamoja na kanuni ambayo inatuongoza, mabaraza yalitoa saini ndani ya tarehe 5 2015 Mheshimiwa Rais. Lengo na madhumuni ni kuweza kufanya kazi ili kuweza kuwafikia vijana, na si kazi labda kama kwamba utoke uvae tai uende ofisini, hapana. Ni kazi ambazo huwafikia vijana katika kufikia fursa za ajira. Tunaona wazi kwamba asilimia kubwa vijana wanamaliza shule, wanamaliza college, wanamaliza kozi tofauti tofauti wanazosoma, lakini ajira imekuwa tatizo. Na maana miongoni mwa malengo ya baraza ni kumfanya kijana aweze kujiajiri yeye mwenyewe kupitia fursa mbalimbali, fursa kama vile mambo masuala mazima ya kujiendeleza katika kozi ambazo wao walifikia robo au nusu kumaliziwa, au vile vile masuala mazima ya ujasiriamali. Lakini vile vile tumeweza kupata fursa ya kushiriki katika changamoto mbalimbali ili kuweza na sisi kushiriki kuweza kutoa ile mitazamo yetu jinsi gani tunaguswa na mambo tofauti tofauti. Hivyo baraza nalo halikuwa nyuma katika kuangalia swala zima la kudhalilishwa kijinsia. Tuliweza kukaa pamoja tukapanga huu mpango ama hii program Ili sisi tuweze kufika pale ambapo tunapotaka. Nia madhumuni ni kuweza kukomesha hivi vitendo, kwa sababu kila taasisi ambayo unaisikia inakataza ama inapinga masuala mazima ya kudhalilishwa kijinsia. Kupitia baraza letu Shehia ya Miembeni tumeibuka na kauli mbiu ambayo inasema kwa nini tusiweze. Kauli hii tunataka tuitumie leo na kesho na kesho kutwa, ili hivi vitendo vya kudhalilishwa viwe basi, kwa sababu kila siku utakuta Mheshimiwa Rais anasema vitendo vya kudhalilisha kijinsia ni basi, lakini unakuta taasisi zinafanya kazi au polisi anaweza akafanya kazi au DPP anafanya kazi. Nani alaumiwe mpaka vitendo vimalize? Au nani ashikwe mpaka vimalize? Ndio maana sisi baraza la vijana Shehia ya Miembeni hatukuwa nyuma, tukaamua tuende katika taasisi ambazo zitahusika na haya maswala. Nao wametupokea, wametukubali na wameamua kufanya kazi na sisi kwa swala hili. Naamini ujumbe wetu wa leo utafika mbali, utafikia wahusika na kama wapo, kwa sababu unajua katika jamii yetu hata hapa tulipo pengine na huu ukumbi wamo, lakini unakuta mtu unampa elimu hichi kitu alafu baadaye anasema ah, bwana cha nini kile, anazidisha kufanya yale maswala. Kubwa tuondoe umuhali. Kama baba akafanya, familia isimame kidete. Baba akafanya, basi tusimamie sheria. Au ndugu kafanya, tusimamie sheria. Au mtoto kafanya kumfanyia ndugu yake au dada yake, basi familia ikae isimame kwamba lazima sheria ipite. Kwani itakaposimamia sheria, maanake itakuwa ni mfano kwa watu wengine. Hivyo nikiwakilisha kama baraza la vijana, nikiwa katibu baraza la Shehia ya Miembeni, nasema wazi kwamba kwa nini tusiweze, kauli mbiu yetu hii itafika mbali, na kwa nini tusiweze, kauli mbiu hii ifanyiwe kazi na jamii husika, waweze kwa kuondoa umuhali. Tukiondoa muhali, kauli mbiu kwa nini tusiweze, tutafikia malengo. Lengo na madhumuni ni kukomesha vitendo vyote vya ukatili wa kijinsia. Tunakwenda katika tarehe 8 Machi, siku ya wanawake duniani. Sisi baraza la vijana Shehia ya Miembeni tunaadhimisha siku ile kwa kupinga vitendo hivi. Ushauri wangu kwa vyombo vyote ambavyo vinahusika na hizi kesi, visimamie sheria kwa mustakabali ambao wa kazi zao, kwa sababu jamii inaumia, nguvu kazi ya jamii inapotea. Ndo sisi vijana, tuna vizazi vyetu, tuna ndugu zetu, kuna wanajamii ambao wametuzunguka kwa kutizama nini tunachokifanya. Wao wasimamie mustakabali wa kazi wanazifanya kwa kutetea sheria na haki. Sheria waisimamie na haki ya mtu ipatikane, kwa sababu kila siku unakuta kama kuzungumza hapa mshiriki kutoka Zafela kwamba utakuta kesi 50 lakini zote ambazo hazina ushahidi, huku kijana anazidi kuumia, anazidi kuathirika kisaikolojia. Mwisho wa siku mtu yule anaendelea kufanya lile swala pasi na yeye mwenyewe kutarajia, nje na malengo yake ya maisha yake. Chanzo kilikuwa nini? Kukosa kusimamiwa kwa sheria na kupatikana kwa haki yake. Kwa hiyo ushauri kwa vyombo vya sheria vyote visimamie mustakabali wa kazi zao ili haki ipatikane, nguvu kazi iendelee kuwa na iendelee kusimama katika mustakabali ya kazi zao, kwa sababu nao wana haki, wana upeo mbele ino, wana upeo mbele nini waje kufanya.
Udhalilishaji si tu kubaka, hata kama pengine mwanamke amefanyiwa vitendo ndani ya nyumba yake na vitu vingine. Sasa kwa upande wenu wana taasisi, mnawasaidiaje hawa wanawake ambao wamo majumbani wanafanyiwa vitendo vya udhalilishaji, hawajatoka nje ili kuweza kudhihirisha haya? Kwa upande wenu wana taasisi, vijana wamekuwa wanahusishwa sana na haya masuala ya udhalilishaji. Kwa upande wenu sasa, kwa shehia ya Miembeni, mmeweka mikakati gani ya kuhakikisha kwamba hawataingia katika hayo masuala ikiwa tayari mmekuwa mkihusishwa sana na vitendo hivi vya udhalilishaji?
Nauliza kwa upande wa Zafela, kama ambavyo ulivyobainisha changamoto zenu zinazowakumba kila siku, kwamba kwa moja changamoto ni mashirikiano madogo, lakini kila siku kila kesi ambayo zinazokwenda katika hizo taasisi ama zinazowafikia katika hivyo vituo inakuwa ni changamoto kubwa kwa wananchi, kwamba kwa bado mnaonekana kwamba kuwa hamfanyi kazi ile inavyostahili. Labda Zafela unafanya, lakini ikifika kwa DPP inapigwa chini, au ikienda kwa daktari mwisho wa siku inakuwa imeishia. Labda mngetuhakikishia leo kwa wanajamii, kwa sababu kila siku haya mambo yanatamkwa kwamba kwa udhalilishaji uishe, lakini mwisho wa siku bado vitu kama hivi vinaendelea. Nyinyi kama taasisi za kisheria Mnawahakikishiaje wananchi katika kuhakikisha kwamba kuwa mtafanya kazi kwa mujibu wa taratibu na sheria zenu kama ambavyo zinavyokuwa zinawafanyia kwamba kuwa mfanye kwa mujibu wa maadili yenu? Lakini pia kwa baraza la vijana, mabaraza yapo kila siku, lakini na kila siku wanakuwa wanapinga hivi vitendo kwamba kuwa muache muache, lakini mwisho wa siku hamna. Na nyinyi mabaraza ndio ambao mnakuwa mnachangia kwa kiasi kikubwa, hususan Miembeni sasa hivi mnajulikana sana kwamba kuwa nyinyi ndio watovu wa adabu, lakini pia vitendo vya uvuta bangi, kulawiti vyote vimekithiri katika maeneo yenu. Labda leo sasa unaambiaje vijana wa Miembeni katika masuala haya ya vitendo hivi ambavyo vinatokea kila siku?
Na katika maelezo yako Bi Jamila hapo ulizungumzia masuala ya kwamba jamii yenyewe inahusika katika masuala ya kuchangia udhalilishaji kwa watoto, hususan katika tabia za wazee kuwaacha watoto wakiwa hali ambayo hawajastirika moja kwa moja. Tunaporudi katika historia, uzamani ninaokumbuka mimi, watoto walikuwa hawastiriwi zaidi ya sasa, na ilikuwa inafikia wakati wazee walikuwa wakitumia shanga kwa watoto wa kike kama ni sehemu ya mtoto wa kike, na mtoto yule anatembea mtaa mzima na kila mahali bila ya kuharibiwa. Kinachonishangaza sasa hivi, natamani hili swali mnijibu nyie akina baba, labda fikra zenu zikoje katika maumbile ya mtoto ambayo ni mdogo asiyekuwa na hatia. Wazee wetu wa zamani hawakujenga hisia wala matamanio kwa watoto wale ambao walikuwa nusu na robo ya jamii yetu, walikuwa wakitembea wakiwa hawajastirika. Number one. Number two, jumuiya zimekuwa nyingi zinazotetea hii tabia ya udhalilishaji. Kuna wizara kamili iliyowekwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ajili ya kusimamia mambo haya, lakini licha ya matamshi yao wizara plus na hizi jumuiya taasisi zinazopiga kelele, maana tuite ni kelele, si utekelezaji zaidi, ni kama uchochezi kwa wanaotekeleza udhalimu huu kwa watoto. Je, kwa upande wenu taasisi zinazosimamia mambo haya, mnadhani mnawajibika ipasavyo kuweza kukomesha hali hii, au itabakia bado ni polisi, ni PP, ni nani, ni wazee, ni wazee na vitendo vya udhalilishaji vikiendelea katika jamii?
Abdallah Juma ni afisa mipango kutoka Kituo cha Huduma ya Sheria Zanzibar. Leo nitajibu maswali ambayo yaliulizwa ama yamelenga kwa taasisi hizi binafsi, Kituo cha Huduma ya Sheria za Fedha TAMWA na taasisi nyingine. Swali la kwanza liliuliza kwamba wanawake ambao wanafanyiwa vitendo vya udhalilishaji lakini bado wako ndani, hawajajitokeza kuripoti ya matukio. Tunachoamini sisi kama wanaharakati kwamba sasa hivi tunaona kesi zimeongezeka, na hii ni kutokana na michango yetu kwamba tayari watu wengi wanafahamu hii dhana ya udhalilishaji na wamekuwa wazi kwenye kuripoti haya matukio, na ndio maana tunaona kwamba kesi zimeongezeka. Lakini vile vile sisi kama wanaharakati tumekuwa tukiendesha program tofauti za kutoa elimu katika jamii. Kwa mfano, siku ya wanawake ya mwaka 2016 tulikwenda kwa kuungana hizi taasisi mbalimbali, tulikwenda nje ya mji wa Zanzibar kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi ili waweze kuifahamu hii dhana, waweze kuripoti ya matukio ya udhalilishaji yanapotokea. Lakini kwa mwaka huu, mbali ya kuungana na vijana wa Shehia Miembeni kuadhimisha siku ya leo, lakini sisi kama taasisi binafsi siku ya tarehe 7 tutaadhimisha tena siku ya wanawake hapa Zanzibar ambayo ni tarehe 8, lakini sisi tutaadhimisha tarehe 7 kwa kufanya kongamano na wanaharakati wanawake ili kuhakikisha basi kwamba watu wote katika jamii wanauelewa juu ya hii dhana ya udhalilishaji, juu ya kuripoti matukio ya udhalilishaji katika jamii yetu ili tuweze kuyakomesha haya matendo ya udhalilishaji. Nikija kwenye swali jingine la Bi Selma aliuliza kwamba zamani watu walikuwa wanatembea hawajistiri, sasa hivi wanajistiri. Lakini mimi nataka niseme kitu kimoja. Juhudi zimekuwa zikichukuliwa, zinatolewa adhabu kwa hao wanakamatwa kwamba wamefanya hao matukio ya udhalilishaji, lakini sasa bado yanaendelea. Kwa nini tusiangalie tatizo nini mpaka yanafanyika? Twende na solution moja kwa moja. Nafikiri kwa tutakuwa na solution hata ikiongezwa kifungo cha maisha, basi mimi kwa mtazamo wangu haya matatizo yataendelea kuwepo. Lakini sasa turudi nyuma tuangalie, je, tatizo ni nini mpaka haya matatizo yapo? Kwa hiyo miongoni mwa matatizo kwa mtazamo wangu mimi, moja ni ile alilolisema Bi Jamila kwamba jamii, wazazi sasa hivi kwamba watoto wanaachia sana bila ya kuwastiri. Tuangalie kwamba wazee wa zamani wa kiume walikuwa hawana hizo tabia, lakini mabadiliko kwamba watu wamebadilika nafsi zao.
Kama imebadilika basi tuathiri ili kwamba tatizo hili tuepukane nalo. Lakini tukienda tatizo jingine ama changamoto nyingine, juzi Mheshimiwa Simai mwakilishi alisema katika baraza la wawakilishi kwamba simu imekuwa ni changamoto, mitandao hii ya kijamii. Unamkuta mtoto yuko primary darasa la 3 la 4 ana simu kubwa, inawezekana hata mzazi hana, anasema yeye hawezi kutumia mambo ya kileo hayo, lakini mtoto yule ana simu kubwa, mambo yote ya kijamii anamaliza. Mna picha za ngono, mna video za ngono, mtoto yule anamaliza. Je, kinachofuatia ni nini? Tayari anataka kujaribu. Kwa hiyo akishaishiwa kitu kidogo tu ameingia anataka kufanya. Kwa hiyo tuangalie sosi zaidi sasa hivi, mimi nahisi inaweza ikasaidia juu ya kukomesha haya matendo ya udhalilishaji ama vitendo vya ukatili kwa wanawake na watoto. Lakini kuna swali jingine liliulizwa la kuhusu kwamba tatizo bado lipo, lakini sisi kama taasisi je, tunafanyaje? Nirudi pale pale kama nilivyojibu swali la mwanzo kwamba sisi tunajitahidi kutoa elimu, lakini si elimu tu. Tatizo limefika, limeripotiwa kwetu ama kituo chingine kinachotoa msaada wa kisheria, basi hatuishii kukaa nalo pale ofisini. Tunajitahidi kwenda vituo vya polisi, tunaingia huko tuone je, ni sababu ipi iliyokwamisha. Lakini vile vile tunaenda hata mahakamani. Kwa mfano kama sasa hivi hizi taasisi zetu, kituo cha huduma ya sheria, ZAFELA, TAMWA, tumekuwa na mpangilio kwamba tukiona kuna kesi ya udhalilishaji ipo mahakama fulani, basi sisi kila taasisi inatoa washiriki wawili au watatu kwenda kule ili yule hakimu ambaye anayo ile kesi, basi akiona lile jopo la wanasheria limeingia pale, sio kumwakilisha yule mteja, lakini limeenda kusikiliza tule kesi, basi tunaamini inasaidia kupeleka mbele ama kuharakisha haki iweze kupatikana kwa urahisi zaidi ama kwa ufanisi zaidi. Asante.
Kamati hii ndio iliyoandaa programu hii yetu ya leo ya tarehe 4 kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Hivyo naamini ikiwa ndio kazi yao ya mwanzo kuifanya kamati hii, sio mwanzo hapa, sio mwanzo wala sio mwisho, ni mwendelezo wa kazi nyingine. Tutaifikia jamii na kuangalia nini ambacho kinawasibu zaidi jamii, hususan wale ambao wanadhalilishwa kijinsia alafu hawajui motion zao wazipeleke wapi au mitazamo yao nafsi yao wapeleke wapi, pengine aibu au haya kwa kuogopa kunyoshewa vidole. Na maana tupo kwa ajili ya kuwafikia na kwa uwezo wa Mungu tutawafikia. Hilo sio namba moja. Lakini swala namba mbili, aliuliza kwamba Miembeni inasifika kwa vitendo vya drugs, madawa ya kulevya pamoja na masuala mazima ya ulawiti. Lakini niseme tuna Zampidi hapa, tunafanya nao kazi vile vile, ni wenzetu. Zampidi ni nani? Ni watu ambao wanajihusisha au umaarufu nasema ni soba, tunao na ni watu ambao wapo kwa ajili ya kuangalia haya masuala hususan katika jamii tofauti tofauti, lakini kwa kuona umuhimu wapo katika jamii yetu na sisi tukafika kwao na wamekubali. Kwa hiyo kwa dhana moja au nyingine watu hawa tutawafikia na tutaendelea kuwafikia ili kuweza kuwapa elimu ambayo mbadala. Lakini kwa masuala mazima ya udhalilishaji au ulawiti, jamani, vitu ni kweli kila siku vinazungumzwa, lakini kupitia kamati hii itafanya jitihada za dhati ili kufikia swala hili linalokumalizika katika jamii yetu kupitia.
Jina langu Abdurrahman Mohamed Abdullah. Mimi ni mwakilishi wa mtandao wa watu ambao wanatumia dawa za kulevya, waliotumia na wanaopata tiba mbadala. Tunawakilisha Zanzibar kwenye Afrika Mashariki. Labda jamii wananifahamu kwamba nahusika na tiba, kinga na matibabu, lakini naingiaje kwenye violence za gender za napenda kuzungumzia ni chanzo kikubwa cha watoto wetu, dada zetu kutumia dawa za kulevya kwa ajili ya kudhalilishwa. Imagine mtoto amebakwa, amekashifiwa, jamii yote inajua, mtaa anaoishi watu wanajua, anakabiliana nayo vipi ile hisia ya aibu na kujisikia victim katika jamii ambayo anaishi. Hiyo inapelekea, tukiangalia kuna sababu nyingi sana, lakini hiyo ni mwanzo. Kwa hiyo sisi tumeona kuna haja ya kuja kuungana na wenzetu na taasisi nyingine ili kuweza kuaddress vilio vyetu, voice zetu kwa pamoja zisikike katika jamii na hivi vitendo vikome na viwe basi. Zaidi Vitu vinafanyika, lakini wito wetu tunasema kila mtu achukue wajibu wake. Kama DPP achukue, make sure kuna justice inafanyika, kuna haki zinatendeka, na watu waweze, wananchi ama wanajamii waweze kupata rights zao na kukomesha hivi vitendo katika jamii yetu. Asante sana.